Ali Mwinyi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Injinia Masauni, nimpongeze na mkwe wangu Hamis Chilo na katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Kwa kweli waheshimiwa wabunge, wizara sasa hivi ya Muungano imeshiba. Wizara ya Muungano imeshiba. Kwa kweli wanafanya mambo makubwa sana. Wakati wa kipindi chote tulichopitia cha nyuma, mfupa huu ulikuwa ni mgumu sana. Kipindi kama hichi ilikuwa ni kelele, zogo, matusi. Lakini leo alhamdulillah tunasema. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anastahili pongezi kubwa sana. Ni mama msikivu, ni mama mkarimu, ni mama mcha Mungu. Sote ni mashuhuda, waheshimiwa wabunge. Tunamsifu Mama Samia kwa mambo mazuri anayoyafanya na yanaonekana. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wa Tanzania, tusichoke kumtetea, kumpambania, kumpigania. Iwe jua inyeshe mvua, lazima tumtetee rais wetu. Ni rais wa mfano, anafanya mambo makubwa sana. Miaka yake minne hii alipopokea kijiti, muungano wetu ulikuwa hauko vizuri, lakini kulikuwa na kero 25. Leo Mama Samia ametatua kero 22. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Tumpongeze, tumshukuru, lakini tuwashukuru na watendaji wa wizara hii. Kwa kweli ni watu wazalendo, wakarimu, wachapakazi. Sisi tutawapongeza, lakini Mwenyezi Mungu ndo atawapa faraja zaidi ya duniani na kesho mbele ya Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwapongeze viongozi wetu waasisi walioungana Tanganyika na Zanzibar kuifanya kuwa nchi yetu iwe moja. Kwa kweli walifanya jambo kubwa sana, waliona mbali. Leo hata usalama wetu wa nchi yetu hii tuna amani kwa muungano wetu. Waheshimiwa wabunge, Mama Samia ameunganisha makundi mbalimbali. Ameunganisha wizara si za muungano, lakini leo wanafanya kazi pamoja. Unamuona Mheshimiwa Kabudi anakuweko Zanzibar anafanya kazi na Tabia Mwita. Unamuona Katibu Mkuu Msigwa anafanya kazi Zanzibar pamoja na Fatma. Kwa kweli ni jambo la faraja kubwa sana. Ni jambo kubwa sana alolifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatutochoka kumshukuru, hatutochoka kumwombea. Na tunapomzungumza amefanya, yamefanya kwa sababu yanaonekana. Na ndipo unapowasikia huko mabarabarani kuna wahuni wanakuwa wanamsema vibaya sana, kwa kuwa wanajua aliyoyafanya ni makubwa. Hakuna atakayepinga kama hakufanya. Kwa hivyo hawana la kusema, wanakuwa wanamchafua. Sasa huwezi kumwita Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia alizaliwa na babake na mamake. Aliapiwa kwa jina lake akaitwa Samia Suluhu Hassan. Tunawaomba wale wahuni wamwite Samia Suluhu Hassan, wala hawatutotukwaza sisi. Lakini sisi bado tutaendelea kumpambania rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu. Hii ni hazina yetu. Hii ni hazina yetu. Watanzania, ni jambo kubwa sana kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapoambiwa mitano tena, tuisimamie, tumng'ang'anie, Tumpambanie kwa nguvu zetu zote, muda wote, temu yote, tukiwa barabarani, tukiwa baharini, tukiwa nchi kavu. Kiongozi huyu ni wa kumpambania, amefanya mambo makubwa, hususan sisi wanawake ametuweka kwenye level nzuri sana. Hakuna mwanamke anaopewa eneo sasa hivi kufanya kazi ashindwe kufanya kazi, na anafanya kazi kwa sababu anamuona rais anafanya kazi. Kwa hivyo lazima na yeye afanye kazi. Lazima tumtetee, tumpambanie kwa nguvu zetu zote. Niwapongeze sana wasanii wa Bongo Flava. Kwa kweli vijana wale wanastahili sifa, wanastahili pongezi, ni mashujaa, hawaogopi, wanamtetea Mama Samia kwa nguvu zao zote. Na sisi tusimame twende na Mama Samia. Waheshimiwa viongozi, sisi sasa hivi Zanzibar kwa kweli hujui huyu kazaliwa Makunduchi, huyu kazaliwa Mtambwe, huyu kazaliwa Micheweni, huyu kazaliwa Kojani. Sote ni kitu kimoja. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejenga masoko, lakini masoko yale tupo Zanzibar na waliotoka bara nusu bin nusu. Huo ndio muungano tuliokuwa tunautaka. Huo ndio muungano tuliokuwa tunautaka, mashirikiano, umoja, mshikamano. Na leo tumefikia sehemu ile tuloitaka. Kero hazitokwisha, zitakuwa zinazaliwa kila leo, kwa sababu na sisi bado tunazaliwa. Lakini Mama Samia anaendelea kuzitatua na sisi tunayaona matunda yake. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Muungano umefikia kwenye wale waasisi waliounda pale walipokuwa wanataka ufikie, basi sasa hivi umefikia. Kuna mambo mengi Zanzibar yamefanywa, mambo mengi sana ya maendeleo yamefanyika, na sote tunaona kwa nguvu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatufichi hilo, ni kweli tumeona na yanaendelea kufanywa. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tumtetee Dr. Samia Suluhu Hassan, tumzungumze kwa yale aliyoyafanya na ameyafanya. Kwa yale aliyoyafanya ni mengi, miaka 4 tu, lakini amefanya mambo mengi sana yanaonekana. Mabarabara bara yapo, Zanzibar yapo, viwanja vya ndege vinajengwa, bara vinajengwa na Zanzibar vinajengwa. Kwa hivyo kwa kweli hilo hatufichi. Mawaziri wetu wanafanya kazi bara, wanafanya kazi na Zanzibar. Si sekta za muungano, lakini wameungana, wanafanya kazi pamoja, na hilo ndilo kuwa tunalitaka lifanyike. Hilo tunalitaka lifanyike, na sasa hivi limefikia lengo la muungano wetu kuwa imara, kuwa mtulivu, lakini hata sisi wenyewe tumekuwa watulivu. Sasa hivi tukipita bandarini, alhamdulillah, hakuna kero yoyote, hakuna shida yoyote. Unapita, unakwenda, unarudi, unakwenda, unarudi. Hicho ndiko tuliokuwa tunakitaka Watanzania.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna taarifa Mheshimiwa Mwanahamisi. Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa Mwanahamisi kwa mchango wake mzuri